Lakini jambo la msingi unalotakiwa kujua, tunapomwongelea Roho Mtakatifu tunamwongelea Mungu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mmoja, ila ana nafsi ngapi? Tatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Anapoongelea hizo nafsi tatu zimegawanyika katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni huyu mmoja. Mfano mzuri naweza nikatoa hapa, labda nikajitolea mimi, sawa? Mimi nikiwa nyumbani ni mama, sawa? Lakini nikiwa hapa ni mchungaji, sawa? Lakini nikiwa sehemu nyingine ninafahamika vingine, si ndio? Lakini ni mtu huyu mmoja. Na ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu ni mmoja, ila ana nafsi tatu. Hizo nafsi zimegawanyika kiutendaji. Nikiwa nyumbani nitapika, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa hapa nitahubiri, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa sokoni nitauza, Bwana Yesu asifiwe. Utendaji unafanyeje? Unatofautiana, lakini mtu ni nani? Ni mmoja. Kumekuwa kuna changamoto, watu wanajua kwamba labda Roho Mtakatifu ni mdogo, yaani anaanza kwa ukubwa ni Mungu, afu anafuata wa katikati labda ni Yesu, afu anamalizikia Roho Mtakatifu ni udogo kwa namna wanavyo, lakini wanawatemu kwa namna hiyo kwa maana ya utendaji. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kuthibitisha hili linapatikana katika kitabu cha Matendo. Usiandike. Kitabu cha Matendo, wakati ule ambapo Anania na Safira walikuwa wamemdanganya mtumishi wa Mungu, si ndio? Wakati wanaenda kwa Petro, Petro akawaambia, kwa nini kumdanganya Roho wa Mungu? Kwa sababu hakumdanganya mwanadamu, mmemdanganya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu pia ana sifa ya umilele. Kwa wengine wao wanamtafsiri kama nguvu, si sahihi. Roho Mtakatifu ni Mungu, ila ndani yake ana package ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nguvu. Wengine wanamsema Roho Mtakatifu ni upepo. Hapana, Roho Mtakatifu sio upepo. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ila namna anavyojidhihirisha, anaweza akajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo Mungu ameiachilia ndani yangu na ndani yako ili itusababishe kuishi maisha ya ushindi. Anaitwa Roho wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28